Kwa kuianza safari salama kutoka Dar es Salaam siku ya jana tukiwa na msafara wa magari takriban zaidi ya 50. Tumefika salama na tunamshukuru Mungu ametuamsha. Nafikiri wote tuko salama kwa ajili ya mchezo na tuko fiti na wachezaji wetu na timu kwa ujumla iko salama. Hatujapata taarifa ya tatizo lolote. Niwaambie tu kitu kimoja. Walitupa changamoto katika uwanja wa kwao. Sio kwamba ilikuwa ni timu ya kuweza kutuzuia sisi. Ni timu ambayo ilikuwa ina maandalizi katika kiwanja cha kwao. Lakini kwa sasa hivi hawapo kwao. Sasa hivi wako ugenini, wamekuja kupigana vita ambayo wao silaha hawana. Hawana silaha ya aina yoyote. Yes, unakwenda vitani alafu silaha hauna. Ina maana wewe unakwenda kupigwa tu. Kwa hiyo sisi hapa tuko nyumbani, Wasambaa, bana Wabondei, sijui watu gani, wote tuko hapa sisi tumekuja kuungana nao. Nimetoka Kigoma na kuja hapa nafuata mechi bwana JKT. Kwa ajili ya kuja kuwakilisha. Kwa hiyo tunasema kwamba tutakuwa na mchezo mzuri, hatuwapingi. Tunaona ni timu bora, ni timu nzuri ambayo imedeserve kufika hapa. Mpaka kufikia hapa wamejitahidi sana. Kwa hiyo tutakwenda kuwa na mchezo mzuri. Sisi ukweli tunawapiga. Na tunawapiga kwa hasira ili tukawaagize. Kuna mtu tunamtafuta hapa ujue. Hey, na Watanzania walielewe hili. Wewe ambaye una kiu ya kuiona dabi, tunasema kwamba cool down, tulia. Dabi inakuja. Kuna mtu tunamsaka hapa.
Sio kwamba unamuombea mema ndugu yako Singida.
Mimi namuombea Singida, tulishatuma barua tukawaomba Singida, tafadhali, kama nyinyi ni ndugu zetu mnajua, tunakuombeni tafadhalini. Tuna mtu tunamtaka, muachieni. Kata hata mtu ndani ya 18 litengwe tuta pale. Aje. Tuna kazi naye huyu. Hii ndio dabi ambayo Watanzania watakwenda kusema tumelizika. Hiyo ya tarehe 8 iliyopita, yaliyopita yamepita, achaneni nayo, tutawaomba sisi hii hapa dabi hii tunalizika nayo. Watanzania watalizika nayo.
Labda wakati pia mnacheza mchezo huu leo, mmefanya vizuri kwenye kombe la shirikisho kwa msimu uliopita. Ndugu zako umeona kilichowakuta bwana?
Ya, nimeona kilichowakuta, nimeona kilichowakuta. Mara nyingi tumekuwa tukisema kwamba timu ni mbovu, uwezo wake ni mdogo sana. Na uwezo wao ndio ule pale. Wanacheza hawana wale watu ambao walikuwa wanawategemea kuwavusha. Marefali, Simba ya bila marefali ndio ile pale. Turudi nyuma kidogo. Simba, Simba ya bila marefali ndio ile pale ambao wewe umeiona. Hakuna Kefa Kayombo pale ujue. Wao sio na wasiwasi. Pale hakuna Kefa Kayombo ujue. Hakuna Jafet Smart.
Kimataifa kule zaidi. Lakini wanasema nyumbani huwa hatoki mtu kwa upande wao.
Kimataifa. Wanasema hivyo, kwani mara ngapi watu wakija wanatoka? Alikuja Jwaneng Galaxy akamtia chuma 3-1, si ndio huyo? Si alitoka? Alikuja Raja Casablanca, si alimfunga, si alitoka? Ni maandalizi tu. Wale pale Berkane ni watu ambao wanaujua uwanja ule pale wa Benjamin Mkapa, ni watu ambao wanajua vita ya Tanzania ikoje. Kwa hiyo Benjamin Mkapa iwe Amani, kote kitaumana tu fresh, wala hamna wasiwasi. Haya, asante sana.